Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika aya ambayo inayosema fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum ila akhiri alaya. Tunakwenda sawa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fankihu ma taba lakum minan nisaa, oweni kwa vile ambavyo mnavyovipenda kutoka kwa wanawake. So oweni mnaowapenda. Oweni kwa vile mnavyovipenda kutoka kwa wanawake. Kila mmoja anacho anachopenda kutoka kwa mke alomuoa. Kuna mwingine kapendea macho tu, sababu macho yake makubwa, basi kampenda kwa macho makubwa. Mwingine lips ya mdomo wake ni pana, basi hiyo hiyo kwake imemvutia. Mwingine libichwa likubwa, ndio hilo hilo limemvutia, na mfano wa hayo. Ndio maana aya ikaja fankihu ma. Ma ni kitu, sio mtu. Tunakwenda sawa? Fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni kwa vile mnavyovipenda au vilivyopendeza kwenu kutoka kwa hao wanawake. Mathna, kila mwanamume aowe wanawake wangapi? Wawili. Wa thulatha, au aowe wangapi? Watatu. Wa rubaa, au akamilishe aya kwa kuoa wangapi? Wanne. Hii ni ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hapa inaitwa amru lil ibaha, ni amri inayoonyesha nini? Uhalali tu, sio kwamba ni lazima watu waoe wawili wawili. Ni amru lil ibaha, ni amri inaonyesha kuoa wawili, watatu mpaka wanne ni halali. Tunakwenda sawa? Lakini kisha Mwenyezi Mungu akasema fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa kama mna hofu na wasiwasi kwamba hamuwezi kuwa na uadilifu mkiwa na wake wawili wawili, fawahidatan, sasa oweni kamke aka kamoja. Sasa angalia masala kibalagha, tunajua kuna vitu vinavyoitwa at-taqdimu wat-ta'khiru, sawa? Kwa maana kuna kutanguliza kitu na kuchelewesha kitu. Siku zote kinapotangulizwa kitu kinatangulizwa bigharadhil balaghi, kwa malengo ya kibalagha, kwa maana kilichotangulizwa kinakuwa ni bora kuliko kilichocheleweshwa. Sasa angalia, Mungu katanguliza wawili, kisha akaja watatu na kisha akaja wanne. Baada ya hapo ndo akataja kamoja. Kwa nini asianze mmoja, wawili, watatu, wanne? Lakini kaanza wawili, watatu, wanne, mmoja. Tunaelewana vizuri eh? Ishara ya kwamba katika kutangulizwa hawa wawili na watatu na wanne kuna malengo ya kibalagha ambayo ni ya msingi sana kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tulipokuwa tukisoma aya za namna hii, mashekhe zetu walikuwa wakitueleza mara kadhaa tuweke mstari na tuanze na vitu vinavyoitwa nini? Rumuzu al-ilmi, kwa maana uwepo wa milango ya Ilmu katika aya za namna hii. Mashekh zetu akasema hivi, taaddudu zawjati fil islami yuwaffiru fawaida fiziaiya jismaniya. Tunakwenda sawa? Wakasema mashekh zetu taaddudul azwaa zawjat, kwa maana mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja fil islami, katika dini tukufu ya Uislamu, yuwaffiru faidatan fiziaiyatan jismaniya, ina uwezo mzuri kabisa wa kutengeneza faida za kifizikia au faida za kisayansi, hasa zinazorejea katika mwili wa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja. Yaani wewe ukiwa na mke zaidi ya mmoja, kuna faida za kisayansi nyingi sana zinarejea katika mwili wako kwa kule kuwa na taaddudul azwaj, kuwa na mke zaidi ya mmoja. Tutakwenda kutazama tukompee baina ya wale, yule mke, mtu ambaye ana wake wawili na yule mwenye kamke kamoja, faida za kisayansi kwa watu hawa zinalingana biidhnillah subhanahu wa ndio tutapata usahihi kwa nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kaanza aya hii kwa kutanguliza wawili, watatu mpaka wanne. Ukishindwa hapo ndio uoe kamoja. Tena hizi aya ukitazama ni aya imekuja baada ya kuelezea habari za mayatima. Kuna mahala pakubwa sana hapo. Tunakwenda sawa? Kwanza mashekhe zetu akatuambia suala la taaddudu azzaujat, suala la kuwa mtu na mke zaidi ya mmoja, tashmulu takhfifu lalami almuzmina. Hili tukio la namna hii huwa lina tabia ya kuondosha maumivu ya muda mrefu. Yaani kuwa na wake wawili, unakwenda kwa mke huyu kisha unakwenda kwa mke mwingine. Hii ina uwezo wa kutengeneza homoni inaitwa al-androfin, inakata sumu, inakata madhara ya hapa na pale. Tunakwenda sawa? Kuliko kuwa na kamke kamoja ako ako tu mpaka anachoka. Lazima uwe na wawili, watatu mpaka wanne, unakwenda huku unakwenda, yani unachaji huku na huku unachaji, yani ndio jinsi ilivyo, yani mwili wa mwanadamu unapata chaji katika mazingira haya. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika istiadatu alharakati alwadhifia tuqawi aladalati walmafasila. Lakini kadhalika miongoni mwa mambo au faida zinazopatikana kwa mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja, istiadatu alharakati alwadhifia, kwa maana mwili siku wakati wote unakuwa umechemka, unakuwa na joto wakati wote. Mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja, muda wowote mwili wake unakuwa na joto. Tunakwenda sawa? Ana uwezo wa kumudu vizuri katika masala yale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo sasa, mashekh zetu akatuambia tuqawi aladalati walmafasil. Hii sasa itafanya misuli ya mtu huyu kuwa ina nguvu, kuwa imara, lakini kadhalika na hata mafasili yake. Mafasili tunazungumzia viungo vyenye asili ya kukunja na kukunjua, vitakuwa vizuri zaidi, kwa sababu huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye anayefanya mazoezi kuliko yule mtu mwenye kamke kamoja. Nikiongea mazoezi mnanielewa? Kuliko yule mwenye kamke kamoja, kwa sababu kakiwa ada na yeye mwanaume yuko ada, ni tatizo. Wewe mzee unanielewa? Unaenda kuoa tarehe 26, ndio mambo yako hivyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tushiru baadhi dirasat, baadhi ya tafiti zinaonyesha ila anna taadduda qad tamnahu rajula rahatan nafsiya, yani kitendo cha kule kuwa na mke zaidi ya mmoja kunamfanya huyu mwanamume awe na raha sana katika mwili wake, tena akbar, kwa kiwango kikubwa. Yani wewe ukitaka raha, oa wake zaidi ya mmoja, utaona raha sana katika dunia hii. Lakini kadhalika ukitaka utulivu wa akili, oa mke zaidi ya mmoja, unakuwa na utulivu mkubwa wa akili. Lakini kadhalika ukitaka kuwa na uelewa mkubwa katika kuwaelewa wanawake, oa mke zaidi ya mmoja. Ukikaa na kamke kamoja, wala usijidanganye unawajua wanawake, huwajui kabisa, huwajui, utakuwa tu na bahatisha bahatisha. Yupo shekh wangu mmoja, yeye ana wake wawili. Sasa siku moja wameikhtilafiana na mke wake mmoja, basi yule mwanamke akaenda kwa mzee fulani hivi, akamwambia, bwana, mimi nina kesi na mume wangu, nataka utuhukumu.
Yani utusikilize kisha baada ya hapo utusaidie. Basi yule bwana akamwita mume wa yule mama, akaitwa yule bwana akaenda mpaka pale. Swali la kwanza anamuuliza yule ambaye anataka kusuluhisha ndoa, akamuuliza, je, ndugu yangu wewe una wake wangapi? Sasa mimi na mke mmoja tu, miaka 30 sasa na mke mmoja tu. Yule bwana akamwambia pale pale, basi wewe kesi yetu huiwezi. Yaani kusuluhisha kesi yetu huiwezi kwa sababu wewe una mke mmoja. Changamoto za mke zaidi ya mmoja wewe uzijui. Yaani ukiwa na mke mmoja kuna wakati unaweza ukahisi kuna makosa kwa mtu anayoyafanya, kumbe kwa mtu mwenye wake zaidi ya mmoja ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo ile ni hukumu, lazima na wewe uwe na wangapi? Na wawili, kwa sababu wewe utakuwa unajua changamoto za mke zaidi ya mmoja, wewe utakuwa mfasaha zaidi katika kusuluhisha hili jambo. Lakini ukiwa na kamoja, wallahi kuna mambo mengi huwezi kuyajua. Huwezi kuyajua kabisa. Yaani kwa mtazamo wa mtu mwenye mke mmoja unaweza ukaona kama ni makosa hivi kwa huyu mwenye wake wawili, kumbe ndio kawaida ya wake wanapokuwa zaidi ya mmoja. Hayo matukio ya namna hiyo huwa ni vitu vya kawaida sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo darsa zinaonyesha ya kwamba mwanamume mwenye mke zaidi ya mmoja ndio anaistarehe zaidi na ndio anapata raha zaidi katika dunia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa salaman dakhilia, na usalama wa ndani wa moyo mara nyingi anapata hivyo. Ingawa kuna baadhi ya watu wanasema yani ukioa mke zaidi ya mmoja utakufa na pressure. Inategemea na mke gani umemuoa. Yupo mke kweli ukimuoa mzee andaa kabisa na sanda mapema, usisumbue watu. Ni hatari shekhe. Lakini yuko mwingine ukimuoa maskini anakuwa ni mtu mmoja maridhawa sana, kwanza msikivu, mwelewa, Basi ile samia Allahu liman hamida au istawu sufufakum sawu sufufakum, yeye tayari kaisha panga safu, hamna shida huyu. Lakini yule ambaye sawu sufufakum alafu unaangalia nyuma hakuna mtu, unaanza kumtafuta, yuko wapi, yuko wapi? We mzee wewe inawezekana ukajikuta ile nguo ya kuvaa huku chini ukaivaa huku juu. Ni hatari sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuna kuwa na usalama wa ndani kwa mtu ambaye anayeoa mke zaidi ya mmoja. Lakini wayazidu min saadatihi, na inazidisha urijali wake. Yani mwanaume ili uwe rijali, kuwa na wake wawili watatu mpaka wanne, we ni rajulun, unakuwa mume kweli. Tunakwenda sawa? Sio kamoja tu, kakiwa ada na we uko ada. Sawa. Yushiru ba'dhu almandhurat, baadhi ya makampuni pamoja na mashirika yamefanya tafiti, baadhi dirasat, sawa, yameelezea ila anna taadduda, ya kwamba huku suala la mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja, yaktulu rutini wal milal, hii inaua vitu vinavyoitwa arrotini. Arrotini ni kujipumbaza we mwenyewe, alafu kadhalika kuwa mzembe mzembe na kuchoka choka bila mpango. Ukiwa na mke zaidi ya mmoja, huyu mzembe, inaua uzembe, yani unapambana kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, utakuwa ni mpambanaji. Hauwezi kuwa mzembe mzembe kwa sababu tu ukiwa na mke zaidi ya mmoja lazima uwe ni mtu mwenye harakati za hapa na pale kuhakikisha mambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo rutini inakufa hapo, sawa? Na almila na masala ya kuchoka, hakuna kuchoka, we ni mapambano mpaka kieleweke. Mimma yujaddidu an-nishat, jambo hili lina uwezo wa kutengeneza nishatul jasadi, kwa maana lina uwezo mzuri wa kutengeneza nishati katika mwili wa huyu mwanamume. Unakuwa na nishati wakati wote, uko vizuri, mchangamfu wakati wote, uko sawa, uko imara, kwa sababu kuna watu ambao wanakutegemea wewe, na wewe ndio kichwa cha familia, wewe ndio mpambanaji wao katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini wanafsia na masala ya kisaikolojia pia unakuwa vizuri kabisa, hasa lizauji, kwa huyu mume anakuwa yuko sawa sawa kabisa. Wadhu zaujatin wahida bihasabi mandhuri turathi, lakini kadhalika na mtu mwenye mke mmoja, na hii inatokana na shirika linalojishughulisha na masala ya utafiti. Anasema hivi, tuajilu shaykhuka, yani mtu kuwa na kamke kamoja, basi mtu huyu ana haraka sana ya kuwa Mzee, yani anazeeka mapema. Ukiwa na kamke kamoja unazeeka mapema sana, tofauti na mtu ukiwa na mke zaidi ya mmoja unachelewa kidogo kuzeeka. Yani utakuwa unahesabu za miaka, lakini mtu akikutazama kama vile bado unadai hivi. Sawa, tunaelewana vizuri eh? Lakini walhumum na hamu, hamu maana yake ni kuwa na matatizo ya huzuni huzuni kila wakati, una raha. Hiyo inaondoka unapokuwa na mke zaidi ya mmoja. Unaweza ukawa huku pameharibika, lakini ukienda pengine pana furaha. Kwa hiyo mambo yanaendelea. Sasa wewe ikiwa kwa mkeo ndo tayari mmeshavurugana, hauna sehemu nyingine, unatarajia kunatokea nini? Ndio unakuta mtu kajinyonga, mwingine kanywa sumu. Kwa sababu gani? Hana pa kwenda kuondolea hizo stress zake. Ingawa kuna baadhi ya nyakati panachafuka huku na kule panachafuka, panataka busara yako. Sasa unafanyaje? Tusemeni la ilaha illa Allah. Hakuna kukimbia. Lazima umalize tu majambo jise mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa mzee? Qala Ibn Sina, sikiliza maneno ya mwamba Ibn Sina huyu. Huyu ndio senior, ndio bingwa katika madaktari. Hawa madaktari wote unawaona duniani maraji wanarejea kwa yule mwamba Ibn Sina katika kitabu chake Al-Qanun fi Tib. Sawa? Tunakwenda sawa? Huyu mwamba anasema hivi, inna rajula, hakika ya mwanamume, idha kanat lahu zawjatan wahida, akiwa ana kamke kamoja, ubtulia fi jasadihi wa nafsihi, huyu mtu kapewa mtihani katika nafsi yake na katika mwili wake. Ukiwa na kamke kamoja, jua una mtihani kwa nafsi yako na una mtihani katika mwili wako. Kwa nini? Wa adrakahu lhamma wa huwa fi unfuanihi, na huyu mtu bila shaka atafikiwa na nini? Na uzee, atazeeka mapema hali ya kuwa bado ni kijana mwenye nguvu kabisa. Lakini ukimtazama unaona mzee, ukiuza una miaka mingapi? Ndio kwanza na miaka 33. 33 uko hivi mzee? Mbona unaonekana kama una 50 50 hivi? Ana 33 kweli. Ana kamke kamoja miaka 10, kamemnyonyoa manyoya kabakia hivi hivi, yani ni hatari sana. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ukiwa na mke zaidi ya mmoja, wallahi kutakuwa kuna mmoja kati ya hao wawili ana huruma na wewe. Kati ya hao wawili kutakuwa na mmoja ana mapenzi na wewe. Kati, yani hukosei kwa wote wawili, wote moto unawaka, haukosei mzee. Utakosea kwa huyu, utapatia kwa yule. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Ibn Sina kaisha sema maneno. Kwa hiyo mwanamume ambaye ana kamke kamoja, bila shaka huyo amepewa mtihani katika mwili wake na ana mtihani katika nafsi yake, na huyu atafikiwa na uzee hali ya kuwa bado yeye ni shabab, ni kijana ambaye mwenye nguvu kabisa. Qila li Ibn Yunus, Ibn Yunus naye akasema hivi, Almuzni, lima alyahuda wanasara taraku taadduda, ni kwa sababu gani Mayahudi na Manasara waliacha na hawataki kabisa suala la kuwa na mke zaidi ya mmoja? Mkristo anaoa mke zaidi ya mmoja? Ni mke mmoja tu. Myahudi anaoa mke zaidi ya mmoja? Sasa Ibn Yunus Almuzni anauliza, anasema ni kwa nini basi hawa mabwana, aliwahi kuulizwa kwa nini hawa mabwana wanaoa kamke kamoja? Qala, akasema hivi, ulaika aqwamun, hao Mayahudi na Manasara ni watu qad duribat alaihim dhillatu walmaskana, ni watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa udhalili, hawana nguvu za kiume. Sasa utaoaje wake zaidi ya mmoja? Ndio anaoa kamoja kamoja tu, wako anasema alichokuunganisha Mungu mwanadamu hawezi kufanyaje. Wana lugha zao fulani fulani hivi, sawa. Lakini wabau bighadabin min Allah, nao wamechukiwa na Mungu, ndo maana Mungu kafanyaje? Kawachukia na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zikawadondokea na nguvu zikaondoka. Ndio maana siku moja aliwahi kuulizwa Sheikh Mazinge, kwa nini eti anaambiwa kwa nini Mtume Muhammad alioa wake wengi? Alijibuje? Akasema ana nguvu za kiume, ndio maana akaoa wake wengi. Sasa wewe huna nguvu za kiume, utaoaje mke hata mmoja? Utabakia unatazama tu. Ndugu mtazamaji, tunakwenda sawa? Lakini wasuila Ibn Iyad, Ibn Iyad naye aliulizwa an rijali lahum zawjatun wahida, kutokana na wanaume ambao wanakamke kamoja kamoja. Faqala, akasema ulaika amwatun, hao ni watu washakufa kabisa. Yakuluna, wanakula hali ya kuwa washakufa, Wayashrabuna, na wanakunywa hali ya kuwa washakufa. Wayatanafasuna, na wanapumua walishakufa. Sasa jiulize, huyu ndo anakamke aka? Wewe ambaye huna kabisa inakuwaje? Si ulishazikwa? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sawa. Sasa mutaaddidu zaujat, wale watu ambao wana mke zaidi ya mmoja, yusahimu fi biqai rajuli fi unfuanihi, hii inamfanya huyu mwanamume abakie na uimara wake hasa, yani abakie na uimara wake hasa katika kuliendea tendo la ndoa. Na watu wenye wake zaidi ya mmoja wanajua hichi ninachokisema, kwamba unakuwa imara zaidi kuliko mtu mwenye mke mmoja katika swala la ndoa. Kabisa kabisa unakuwa imara. Ukikompea, ukalinganisha mtu mwenye kamke kamoja katika kupafomu vizuri katika tendo la ndoa na mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, huyu mwenye mke zaidi ya mmoja yuko vizuri zaidi, kwa sababu mwili wake unachaji zaidi na anakuwa vema zaidi katika kuliendea suala hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utaona wale ambao tumekuwa na mke zaidi ya mmoja, ikitokea umemwacha mmoja leo, huwezi kukaa hivyo hivyo, itabidi ile namba ulioacha irudi, kwa sababu tunajua namna mambo yanavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Lakini kadhalika wayamnau alharama saria, lakini kitendo cha mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja inaziwia mtu kuzeeka kwa haraka. Tunakwenda sawa? Mimma yuti aljasada nishatan akbar, jambo ambalo linaupa mwili kuwa na nishati kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wal iqtisaru, kinyume chake, na mtu ambaye hana mke zaidi ya mmoja, ala zaujatin wahida, yule ambaye hana mke ila ni mke mmoja, yuajilu daa alidham, huyu anapata haraka sana ya kupatwa na maradhi ya mifupa. Ukiwa na kamke kamoja, kuna hatari ya kupatwa haraka mno na maradhi ya mifupa, walhumum, na hata kuwa hauna raha, hauna furaha. Na mara nyingi sana maradhi ya mifupa yanatokana na hiyo kuwa huna furaha, huna raha, umeudhiwa mara kwa kadhaa, basi unakuwa katika mazingira kama hayo, sawa. Lakini mutaaddidu zaujat, yule mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja, kad yajidu tanawuan atifiyan, huyu ni mtu ambaye mara nyingi sana anapata aina tofauti tofauti za mapenzi. Ukienda kwa mke huyu ni fundi wa kupika, utakula unachotaka tena kizuri kabisa. Ukienda kwa mke huyu ni fundi wa kuvaa, ye ukimuona tu unajiona raha kwa namna alivyovaa, alivyopendeza. Ukienda kwa mke huyu, yeye ni fundi wa katika masala ya tendo la ndoa, yeye ndo ana mambo yake. Basi unakuwa na tanawu. Lakini ukiwa na kamoja, kama anajua kupika mengine hajui, utaishia kwenye kula tu, mengine hamna kitu mzee. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fankihu ma tabalakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakinahu mulzimu bil adili, lakini pamoja na kuoa mke zaidi ya mmoja, lazima jitahidi mno uwe ni mtu mwadilifu. Sio unajioleaolea tu, uadilifu huna, unaoa tu. Lazima uwe mwadilifu, sawa? Tena bainahunna, wafanyie uadilifu baina ya hao wake. Fil mabiti, katika sala la makazi, lazima uoe ujue mke anakaa wapi. Sio huyu ana sehemu ya kukaa, mwingine anatangatanga, hajulikani anakoishi wapi. Haitakiwi hiyo. Lazima unaoa unajua kabisa mke anakaa mahala fulani, sawa. Wanafaka, na matumizi, lazima mke ale kilichotokana na wewe. Sio namwambia bwana, wewe unafanya kazi, takula kazini kwako, takula kazini kwako. Hakuna hiyo. Hakikisha anachokula kinatokana na wewe. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinachohitajika. Haithu anna taadduda alladhi yaftaqiru liladili, kiasi ambacho yani mtu kuoa wake zaidi ya mmoja, lakini kuoa kwenyewe kunakosa uadilifu, au alqudra, au mtu anakosa uwezo wa kuamudu vizuri, yuaddi ila nataijin salbiyati ala sihati alaqliya, hii inapelekea kudhuru na kuharibu afya ya akili ya huyo mke mwenyewe. Ukamwoa mke zaidi ya mmoja, alafu huduma huna, unatengeneza madhara katika afya ya akili ya hawa wanawake.
Tunaelewana vizuri? Lakini kadhalika waljasadia, na afya ya mwili unaharibu, unatengeneza madhara. Lazima uadilifu uwepo, ndio afya itakuwa salama. Tena tadhaharu alabhathu anna zawjati alawaliya, ya kwamba tafiti zimeonyesha ya kwamba wale wake wa kwanza, kwa maana wake wakubwa, aktharu urdata li khatari lisabati biliktiab, wana hatari kubwa sana ya kusibiwa na msongo wa mawazo, walqalaqi, na hata shida za nafsi, walmauqifi salbi, lakini kadhalika na matukio mabaya, matokeo mabaya, hasa katika wale ambao wanaongeza alafu uadilifu zero katika hali za namna hii. Kwa hiyo unapotaka kuongeza, jipime kwanza. Je, mimi ni mwadilifu? Je, ninaweza kukaa na wake wawili au inakuwaje? Na je, ninapoweza kukaa na hawa wake wawili, kuna mmoja anampunguzia haki zake au wote wanapata haki sawa? Jipime we mwenyewe. Ukijipima ukaona unaweza, liingie hilo jambo. Ukijipima ukaona huwezi, baki na kamke aka. Ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijipampanike. Kule kwetu tunasema kujipampanika. Kujipampanika maana yake unajiingiza katika jambo wewe mwenyewe unaona kabisa hili mimi siliwezi, alafu unakomaa yani. Huko ndio kunaitwa kujipampanika. Kujitutumua ni kitu kingine. Kujipampanika. Kujitutumua ni kitu ambacho unaweza, yaani ukijitutumua utaweza. Lakini kujipampanika ni kitu ambacho wewe kinakushinda, huwezi kabisa, lakini unajipampanika tu bana, utakuja kufa bure. Nataka kunichomekea. Shatoka hivi. Haya, kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza haya. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa kuongeza mmoja, wawili, watatu mpaka wanne ni ruhusa. Yaani ni nini? Ni halali. Hii ni amru lil ibaha, ni amri ya uhalali. Fankihu, oweni. Hii sio amru bisigha, sio amru yaktadhi alwujub, sio amri ambayo inatakiwa lazima utekeleze. Hii ni amru lil ibaha. Inaonyesha ya kwamba ukiwa na mke wawili, watatu au wanne ni halali, haina shida katika suala la uhalali wake, na sio amri ya lazima ya faradhi, labda kwamba ni lazima usipooa. Sio amri ya namna hiyo. Jipime mwenyewe uwezo wako, ukibaini unaweza ingia katika jambo, ukibaini huwezi acha. Yupo ndugu yangu mmoja, yeye aliwahi kwenda kuoa Tanga. Tanga hapo kaoa, ana mke wake hapa Dar es Salaam. Basi kaoa zake kimya kimya, anakaa hapa Dar es Salaam miezi miwili, akiondoka anaenda Tanga, anakaa miezi miwili, kisha anarudi. Huyu mke anajua kule anaenda Tanga, anaenda tu kwa ajili ya kazi zake, kumbe kule ana mke mwaka mzima. Baada ya mwaka anamwambia mke wake, mke wangu unanionaje mimi? Yaani huu mwaka mzima unauonaje? So wallahi, katika mwaka ambao nimepata mapenzi mazuri na umeniletea zawadi nyingi, kila ulichoniahidi umetekeleza, ni huu mwaka huu. Akasema basi sawa, basi kama ni hivyo, leo nataka nikwambie kitu. Naam. Akasema nilikuwa najipima kama mimi ni mwadilifu, lakini alhamdulillah maneno yako yamenithibitishia kama mimi ni mwadilifu. Kwa hali hiyo mi naomba nikwambie kwamba huu ni mwaka mzima toka mi nimeoa. Mwanamke pale pale kabadilika. Ndio maana yale mazawadi yenyewe yalikuwa mabaya mabaya, nzuri zote ulikuwa unapeleka kule. Huyo ndio mwanamke ujue. Lakini baadaye mwanamke yule alikuwa ni mcha Mungu. Unaposema mcha Mungu maana yake muelewa. Basi baadaye akamwambia, sasa mume wangu kama ndio hivyo, basi huyo mke kuliko kuwa unapata tabu miezi miwili hapa miezi miwili unakwenda Tanga, kwa nini usimlete akaja kuishi tu Dar es Salaam huku? Mume akasema mashallah, ndio nilikuwa nataka mawazo ya namna hii. Fasta tu akamtoa kule Tanga akamleta hapa Dar es Salaam, maisha yanaendelea vizuri kabisa, wala hamna tabu ya aina yoyote. Wanawake wengi wanahisi kwamba kuingia katika ndoa ya ukewenza au kuolewa mke mwingine ni vita, ni vurugu. Hamna. Na mara nyingi pia inatokana na wanaume. Baadhi ya wanaume ndio wanasababisha matatizo kama haya. Yeye akishaoa mke wa pili, basi yule wa kwanza hana maana yoyote. Wewe uliona wapi vitu vya hivyo?
Kwa nini akose maana na umekaa naye miaka yote? Hili ni tatizo. Na mwingine katika wanawake ndo anataka awe yeye tu, hataki mwingine yote kuingia. We nani? Haitakiwi. Bali cha msingi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtu ambaye atakuwa ni mwadilifu, na we mwenyewe jitahidi sana kuwa mwadilifu. Lakini kadhalika na nafsi zao dada zetu hawa inatakiwa ziwe nafsi sahihi, kwa sababu usitarajie wewe ufanyiwe mazuri afu wewe unamfanyia mwenzako mabaya, naye atakufanyia mabaya tu. Wewe umekutwa katika ndoa yako na mwingine aliyokuja, alafu wewe ndo chanzo cha kuanza kumfanyia mabaya yule, unafikiri naye atafanyaje? Atarudisha na yeye. Au wewe umemkuta ndoa, umefika pale unaanza kuanza kumfanyia mabaya, wewe ungekuwa na maana yoyote asingekuja kwangu. Nani kakudanganya maneno hayo? Wala hakuna mtu anakwenda kuoa kwa sababu eti wewe ndoa maana sana, kwa kamuona yule mwingine hana maana yoyote. Sio kweli. Ni mtu tu, kwa sababu tuna ruhusa hii, basi na sisi tunaitumia ruhusa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, na kuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndo chachu sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na mwisho kabisa nimalize, ndugu zangu, mimi niliwahi kuchumbiaga sehemu, mtu mmoja Mwarabu kaletea maneno ya hovyo sana, ananiambia hivi, wake zako wakijua kama unataka kunioa mimi Mwarabu eti wewe mzee umesikia maneno? Yaani anajimwamba fai, yani kuwa yeye nani ni Mwarabu. Eti wakijua kama unataka mimi Mwarabu. Wewe ni vipi bana? Hebu acha haya maneno hayo. Pale pale nikabaini kabisa huyu ni kuku mla mayai, hafai kuolewa, nikaachana naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.